Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa masoko halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam ametangaza kuwaondoa wafanyabiashara waliopo eneo la Kwalulenge huko Buza katika kipindi cha miezi mitatu ijayo kufuatia kuanzisha masoko holela, hali inayoikosesha serikali mapato. Akizungumza na Kurasa leo, afisa masoko huyo amesema hatua hiyo inafuatia kukamilika kwa miradi mbalimbali ya ujenzi wa masoko katika manispaa hiyo na kwamba wale wote walioanzisha masoko holela watapelekwa kwenye masoko mapya.
Kusudia kuwahamishia sokoni ili wafanye biashara kwenye maeneo yaliyo rasmi, kama jinsi ambavyo rais wa nchi anasisitiza kwamba watu wafanye biashara kwenye maeneo yaliyo rasmi. Kwa hiyo watu walioko barabarani tutawapeleka kule kwenye soko hilo na itafanya. Lakini pia soko la Stereo tunafikiria pamoja na uboreshaji na ofisi hii kwenye bajeti ya mwaka ujao, tunafikiri ofisi ya masoko ya hapa, kwa sababu tunakusanya fedha, tunahitaji kuiboresha kama mnavyoiona sio nzuri sana, lakini itaboreshwa. Lakini zaidi ya yote pia tuna mradi ambao unaendelea, Benki wao wanajaribu kufanya feasibility study kuona tunaweza tukaliboresha namna gani soko. Kwa hiyo wanafanya utafiti, baadaye watapata mtu ambaye tutashirikiana naye kuliboresha soko liweze kuwa na sura tofauti kuliko na tofauti na sura ya sasa, kulingana na mahitaji yetu ambayo tunaona.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam wamelalamikia hatua ya kuachwa wazi kwa moja ya shimo kubwa lililopo pembezoni mwa barabara iliyopo katika eneo hilo na kusema kwamba limekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali zinazohusisha waenda kwa miguu na magari. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamedai kwamba chanzo cha kuwepo kwa shimo hilo lililodumu takriban miezi mitatu ni kutokana na kupasuka kwa bomba la maji safi na mafundi waliokuja kuliziba waliliacha wazi bila ya kulifunika, jambo ambalo limekuwa ni kero kwa wakazi wa maeneo hayo.
Shimo nimeshuhudia juzi tu gari imetaka kutumbukia aina ya Noah. Hapo tumetaka kutumbukia kwa ushuhuda kabisa. Mimi mwenyewe naona macho yangu. Naambia jamani, angalia ni gari inatumbukia hii.
Asali ya kwanza ili shimo bwana nani, watembea kwa miguu wanaumia sana kwanza. Wakati gari zinakuwa msongamano, wakazi wa miguu, yani watembea kwa miguu wanashindwa kupita. Umeshaona? Pili, hapa katika ile shimo hili walipochimba hapa kuna nani, kuna gesi hapa. Sasa ile nani ile shimo tunaogopa sije katokea kama ilichotokea cha Buguruni hapa likalipuka tukashindwa kukaa.
Kwa kupunguza uongo, shimo hili linafika hata miezi 5.
Na tayari labda mlishafanya jitihada zozote za kutoa taarifa kuhusiana na shimo hili?
Kila wanapopita sisi tunawapa taarifa kwa maji shimo hili kama kutengenezwa shatengenezwa. Manake bomba yale yalitoboka. Katika zile walikuwa na miaka nyuma watu walikuwa wanapitisha mabomba madogo madogo yale. Kwa hiyo wakifungulia maji ndio athari yake kanatokea kama hivi. Mwisho wa siku wakaja hapo wakachimba, wakaziba yale mabomba. Mwisho wa kuziba tena ndio wametuachia hivyo hivyo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani jijini Dar es Salaam Bwana Omar Katoto amesema kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa stendi ya mabasi katika eneo hilo kunachangia kukosa mapato ambayo yangeweza kusaidia kuendeleza miradi mingine ya maendeleo. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Katoto amesema hapo awali waliamua mradi huo uwe chini ya kata, lakini tayari serikali kupitia halmashauri yake ya Temeke wameamua kuchukua na kuendeleza, na kwamba ni vyema sasa wakaharakisha ujenzi wake ili stendi hiyo iwe moja ya chanzo cha mapato ya serikali.
Stendi inachelewa kujengwa niseme ni kutokana na ngazi zetu za juu, kwa sababu hivi karibuni tulikaa kikao cha kamati ya maendeleo na katibu wetu wa kata ambaye ni mtendaji alituambia kwamba stendi hii itajengwa chini ya halmashauri. Licha kwa nguvu zetu bado tulikuwa tunajitahidi kutafuta wadhabuni kwa ajili ya kutengeneza ile stendi yetu. Wito wangu mimi ni kwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke ajitahidi ili stendi yetu iweze kufanya kazi pamoja na miundombinu ambayo iliokuwepo pale, halmashauri, kata pamoja na mtaa tuweze kupata mapato, kwani mapato mengi yanapotea na ni fedha ya serikali. Stendi ile ni ya serikali, lakini inatumiwa na watu kwa manufaa yao tu binafsi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa imedhaminiwa na.